Yes, leo asubuhi bwana nimekutana na post ya Harmonize. Anasema kwamba familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko? Na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine pia. Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndio kama roho yake. Ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi wa mwenzio ni kama wako pia, laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea. Muulize anafaidika na nini? Mungu ana sababu na maana yake bro. At Rich Mavoko, kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua na kujiweka ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea Mungu akufanyie wepesi. Let's go bro. Mdogo wako, rafiki yako, nipo hapa muda wowote. Ramadhan Karim. Bwana, huo ndio ujumbe wa Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ambapo alikuwa amemposti Rich Mavoko. Ni kama amesikitishwa na kitendo cha Rich Mavoko kutokuonekana hewani, kitendo cha Rich Mavoko kutokuwa katika mitandao ya kijamii, kutokutoa ngoma na vitu kama hivyo. Unaona mtazamo upi kwenye hii post ya Rich Mavoko? Mimi naitwa AJ Ano Jose. Kitu cha msingi ambacho tunataka kufanya wewe ni kuhakikisha tu umesubscribe katika hii YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo unataka mbele ili kutana notification kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zetu.